Ukikaa asubuhi mpaka Waarabu wa Pemba najiona kwa vilemba.
Hivyo vidole vina shida gani? Ah, wanajiona kwa vilemba eh? Asante.
Huyu nilikwambia Misri timu yake respect. Umeona sasa?
Kwa hiyo alikuwa anamsalimia Mohamed Salah kwenye televisheni.
Mimi ni Senegal.
Madam,
Yes.
kwa unavyoelewa wewe, kwa takwimu yako hata ya kusikia, kati ya wanaume na wanawake nani wako wengi duniani?
Wanawake. Au muulize madam.
Muulize madam bwana mzee. Wanawahi wapi rafiki yangu? Madam,
Wanawake.
Sasa jibu si ndio hilo hilo.
wanawake wako wengi. Kwa hiyo wanawake mna kila sababu ya kutupigania, ama ukimpata mwanaume uweze kumshikilia, si ndio? Sababu sisi tuko wachache.
Hapana. Yaani kwa wachache haijalishi. Kwa sababu iPhone ziko chache lakini sio kwamba zimeisha.
Ngoja nikupe mfano kidogo. Kitakwimu wanawake wako bilioni 5.6. Alafu sisi wanaume tuko bilioni 2.2. Sawa eh? Sasa katika hao wanaume bilioni 2, bilioni
Wanawake wako bilioni ngapi?
5.
Bilioni 5.
5. Sisi tuko bilioni 2.
Bilioni 2.
Sasa nataka kumpa tu mchanganuo fulani, alafu mjue wanaume ni vitu vya kushikilia, msituache. Katika bilioni 2 bwana mzee, bilioni 1 ameoa.
Una uhakika?
Twende taratibu.
Subiri, una uhakika?
Wewe shida yako nini? Bilioni 1 afanyaje? Wameoa. Milioni 200 wako jela.
Wanaume hao.
Milioni 200 nyingine wana matatizo ya akili. Nazungumza hivi ujue kabisa hawapo kwenye mahusiano. Sio, unanielewa?
Milioni 200?
Wanabaki bilioni 1, sawa eh?
Ngoja, subiri kwanza. Hizi takwimu umezipata wapi?
Subiri. Ngoja malize.
Subiri kwanza, ngoja nimalize. Wanabaki bilioni 1.
Ya, sawa.
Bilioni 1, milioni 500 hawana kazi.
Wewe mzee.
Unaelewa vizuri? 3% ya wanaume ni mapadri. Kwa hiyo huwa hawaoi. 10% ni ndugu ya damu, hawezi kuoana. Asilimia ndogo iliyobaki ni wanaume kuanzia miaka 80. Alafu kuna asilimia nyingine wana matatizo yao yale, hawawezi masuala fulani, wana matatizo yao.
Kwa hiyo
Mpata mwanaume mshikilie, tuko wachache. Tuko wachache. Watu ng'ang'anie.
Consistency ya hicho ulichokisema na vile tunavyoamini sisi, our consistency is nikimpata akienda sawa, kwa sababu wako wengi watakuja. Hao wasio na hela, tuna hela tutawapa. Upo.
Wewe.
Ndio. Unaangalia kwa wasiwasi.
Ngoja nivue miwani.
Vua miwani, vua miwani, vua miwani.
I can provide. I can provide.
Mwangalie vizuri. Ngoja, ngoja.
Nimevua miwani sasa hivi nakuona vizuri.
Ninaweza kuhudumia huyo ambaye hana hela. Na tuko wengi wanawake ambao tunaweza kuhudumia kwa sababu sio wote sisi ni wategemezi. Lakini pia katika wale ambao akili zao ziko vizuri, tunaweza kuwatibu.
Afu mkaishi nao.
Yaani upendo unatibu ujue. Definitely. Lakini kuna mmoja mimi sijamwona akipona, ha?
Sasa kwa nini kama kule Mirembe wasifungue chuo cha upendo?
No, wale kwa nini wamechanganyikiwa?
Tuondoe hospitali.
Kwa sababu wamekosa hiyo attention ya watu kuongea nao, watu kusema nao kitu fulani. Ndio maana trust me. Nikwambie kitu, hamna mwanaume ambaye ameshachanganyikiwa kwa sababu ya mateso ya mke wake.
Bwana mzee. Bwana mzee, weka neno bwana mzee nistirike.
Yaani mke wake tu, imagine, hajaambiwa I love you wiki mbili, anajiuliza mwanamke ana shida gani?
Ngoja kwanza.
Au ameshapata?
Ndio anakuwa kichaa anaenda Mirembe.
Hapana.
Bwana mzee sema neno.
Kidogo kidogo, yani kidogo kidogo ujaza
Bwana mzee sema neno.
Ila subiri, unajua ile athari yani mpaka ifikie kuna kiwango inafikia.
kibubu.
Kwa hiyo kitu chochote huwa kinaanza taratibu. Sawa. Kwa hiyo kinakuathiri taratibu taratibu. Kwa hiyo kuna hatua ikifika bwana mzee, inahitajika tukupeleke kule Dodoma.
Yes.
Yaani kuna hatua utafika.
Ndio, hujaambiwa I love you ndo tunakupeleka Dodoma?
Yes. Kuna wanaume, sikiliza, kuna wanaume ambao wanakaa na wanawake zao ni virimiti,
Sio lazima iwe hiyo.
Kirimiti ni nini?
korongo.
Bado unanichanganya madam.
Yaani mwanamke ambaye hajui jema, hajui zuri. Anamsema kila saa, anamwambia mwanaume gani, wewe sijui nini nini.
Ile inamchanganya kisaikolojia. Sio hivyo tu, inakwenda kumchanganya kwa sababu anakosa mtu wa kumwambia. Kila anayemwambia anahisi atamwambia, ah, wapi wewe umeolewa, you understand. Kwa vile vinamchanganya. Fikiri mtu anachanganyikiwa kwamba ametoka tu malaria mpaka kichwani pia amekuwa kichaa. Kila mmoja ana sababu, my friend.
Kinye kinye, nilikwambia chuma kishiko hivyo. Angalia huku, kila shiko hivi. Ehe, moja, mbili.